Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote tukiwa na mawazo, tunakuwa na mawazo kwamba kuzaliwa kwa kwanza ni kule ulikozaliwa na baba na mama. Na kwa hilo Biblia inapozungumzia kuzaliwa mara ya pili, unafikiria labda kuokoka ndio kuzaliwa mara ya pili, kule kwa kwanza ni kuzaliwa kwa baba na mama. Ndugu yangu, ni vizuri ukijifahamu na ukijitambua ya kwamba wewe husiwa hapa duniani. Wewe umetoka kwa Baba mbinguni. Na uzaliwa wako wa kwanza ni uzaliwa ulipozaliwa na Mungu mwenyewe, pale alipopuliza pumzi yake ya uhai ndani yako, ukapokea sura na mfano wa Mungu. Hapo ndio ilikuwa kuzaliwa kwako kwa kwanza. Ulizaliwa kutoka kwa Baba na ukawekwa katika limwili hilo liboksi. Haleluya. Na liboksi hilo lilipochafuka, nawe ukachafuka. Kwa hiyo unahitaji kurudi katika maisha ya kiroho. Haleluya. Unahitaji kurudi katika maisha ya kiroho, ukazaliwe mara ya pili, ufanane, urudishe ile sura na mfano wa Mungu ndani yako. Utembee hapa duniani ukijua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Yohana sura 3 tukianza mstari wa kwanza, neno la Mungu latuambia, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabai, twajua ya kuwa umwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya. Haleluya. Yohana anatuandikia habari za Yesu alipokutana na Nikodemo. Haleluya. Na hapa anatuambia habari za Nikodemo, anazungumza na Yesu. Yesu anamwambia, anapokuja Nikodemo anataka kujua siri za mbinguni. Yawezaje ishara hizi? Tunajua unafanya ishara hizi kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, unao ukuu kutoka mbinguni. Hakuna mtu awezaye kutenda ishara hizi kama hana nguvu ya Mungu. Na ndipo Yesu anamwambia, amini amini nakuambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Kwa maana ya kwamba ishara hizi unazotaka kuzitendeke kwako Nikodemu, unahitaji kuzaliwa mara ya pili, unahitaji ufalme wa Mungu uwe pamoja nawe, maana ishara hizi zinatendeka unapokuwa memba katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bila kuwa mwana katika ufalme wa Mungu, ishara hizi haziwezi kuambatana nawe. Unahitaji kuzaliwa mara ya pili. Incarnation. Wewe umetoka kwa Mungu, ukazaliwa uzao wako wa kwanza, ukawa incarnated, ukaingia katika mwili, ukakaa katika mwili. Ingawaje watu wanaona mwili unatembea, lakini wewe ni roho. Original yako ni kwa Baba. Wewe ni roho, huonekani kwa macho ya kawaida, na unaishi humo katika limwili. Sasa limwili limeharibika na mambo ya dunia, limeharibika na majaribu ya dunia. Unahitaji urejee katika ufalme wa Mungu, urudi katika ulimwengu wa roho, uwe memba katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Na unapoingia huko ndipo unapopokea uzaliwa wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Nikodemu, usichanganye. Kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Mwembe unazaa mwembe, papai linazaa papai. Bwana Yesu asifiwe. Usichanganye mambo. Anamwambia wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni mwalimu, uelewi mambo haya madogo madogo, uelewi? Mbona upepo unapovuma inakuwaje? Hujui unakotoka na hujui unakoenda. Uelewi mambo madogo haya. Haleluya. Anaanza kumfundisha basics, mambo ya chini kabisa. Hebu angalia upepo unapovuma, hujui unakotoka, hujui unakoenda, lakini matendo yake ndio unayaona. Unaona miti inatikisika. Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu, huwezi kuona kwa macho, lakini matendo yake utayaona pale utakapozaliwa mara ya pili. Haleluya. Mstari wa 10 anasema, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya uyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tunaloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi mambo ya mbinguni? Anamwambia Nikodemu, hakuna aliyepaa mbinguni ila mimi niliyeshuka kutoka mbinguni, ndio nina habari sahihi za ufalme wa Mungu, na ndizo hizi ninazokuambia. Mimi nimetoka mbinguni, kwa hiyo nakuambia kwa uhakika. Haleluya. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya. Ukitaka mambo haya yatendeke, lazima uzaliwe mara ya pili. Haleluya. Tunaona kuzaliwa kwa kwanza ni pale ambapo Mungu alipopuliza pumzi yake ya uhai kwenye liudongo la mwili, liudongo la dunia hii, li Adam. Wengine hamjui maana ya neno Adam. Adam, Adom, mavumbi. Haleluya. Adam maana yake mavumbi, udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lile liudongo alilofinyanga akapuliza pumzi yake ya uhai iliyoleta mfano na sura ya Mungu, likapokea uhai. Kwa hiyo tumezaliwa kutoka kwa Mungu, tumetoka kwa Mungu. Huko ndio kuzaliwa kwa kwanza, alipopuliza pumzi ya uhai. Haleluya. Tukaingia kwenye jumba hili limwili, tukaishi humo, lakini lijumba hili likasababisha tamaa.
Mti ule wafaa kwa macho, wafaa kwa chakula, wafaa kwa maarifa. Asili ya dhambi ni mambo hayo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Eva akasema ule mti wafaa kwa chakula, wafaa kwa macho, wafaa kwa maarifa. Na ndio hilo lililotokea wakati Yesu anajaribiwa pia, amepelekwa, amefunga siku 40. Akaletewa majaribu matatu. Geuza mawe haya yawe mikate. Jirushe, nitakupa miliki hii. Nisujudie. Maeneo hayo hayo matatu. Mungu akasema huyu, Yesu akasema huyu shetani anafikiri mimi ni Adamu, anafikiri mimi ni Eva, anataka kunirudia kwa yale yale yaliyotokea bustani ya Eden. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lijumba hili tulilowekwa likasababisha dhambi, tukachafuka. Kwa ikabidi tena turudi katika ulimwengu wa roho, tukazaliwe tena mara ya pili. Haleluya. Kwa kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Kuzaliwa mara ya pili ni kurudi kwa Baba, kuibeba sura ya Mungu kwa upya, kurejesha, recreation, kurejea ile sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sura na mfano wa Mungu ni badiliko la ndani. Kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi naweza kusema ni badiliko la ndani analolipata mwanadamu mwenye dhambi baada ya kumwamini Yesu na kutubu dhambi zake na kuziacha. Na badiliko hilo linadhihirika katika matendo na tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko hilo linadhihirika katika matendo na tabia. Kwa hiyo badiliko la mtu wa ndani, nafsi yako inabadilika. Badiliko la mtu wa ndani analolipata mtu mwenye dhambi baada ya kumwamini Yesu na kutubu dhambi zake zote. Haleluya. Na kuziacha. Anatubu dhambi zake zote na kuziacha. Kwa hiyo hiyo inasababisha badiliko la ndani. Na badiliko la ndani ndilo linalobadilisha tabia na mienendo ya mtu, inadhihirika kwa nje. Watu wanasema hakika huyu amezaliwa mara ya pili. Si kama alivyokuwa, mienendo yake imebadilika, tabia zake zimebadilika. Hakika huyu amezaliwa mara ya pili. Tunaweza kuona nguvu ya Mungu ndani yake. Tunaiona sura na mfano wa Mungu ndani yake. Hapo ndipo tunaposema kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Maana ya kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la ndani analolipata mwanadamu mwenye dhambi baada ya kumwamini Yesu kwa kutubu dhambi zake na kuziacha. Na badiliko hilo linadhihirika katika matendo na tabia, kwa maana imani yake imebadilika. Na kubadilika kwa imani kunadhihirika katika matendo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Mtu afanye nini ili azaliwe mara ya pili? Lazima umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuweka tumaini la maisha yako kwake. Sio unakuwa mguu mmoja huku mguu mwingine huku. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na uweke tumaini lako kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sina mwingine katika maisha yangu, ni Kristo peke yake anafaa. Haleluya.
Nijapopita katika uvuli wa mauti, ni yeye tu tumaini langu. Nijapopita katika majaribu, nijapopita katika magonjwa, tumaini langu ni Bwana, na jibu la maisha yangu liko katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. You surrender to the Lord. You surrender to our God. Unajiachilia katika mapenzi ya Bwana, sio kuwa na michanganyo. Haleluya. Wewe mtu mwenye okoka, tena unakuwa na mairizi ambayo umeyatoa kwa waganga wa kienyeji. Unatumikia madhabahu mbili. Hasira ya Bwana yaweza kuwaka juu yako. Unahitaji neema ya Bwana ikuongoze. Haleluya. Jiachilie kwa Bwana 100%. Ndio Bwana anapendezwa nawe, maana yeye amekuumba kwa makusudi yake. Na kwa makusudi ya Bwana wastahili kuishi. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kuona nguvu ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yako, jiachilie kwa Bwana, ataongoza hatua zako na Bwana atakuruzukia. Haleluya. Wapendwa, tunahitaji kuishi kwa ujasiri. Mungu hatakuacha usiingie kwenye jaribu, lakini atakulinda na hilo jaribu na utatoka. Muulize Shadrach, Meshach na Abednego, atakwambia Mungu hajamzuia kuingia kwenye moto, lakini hata alipoingia kwenye moto Bwana alimlinda na miala yote ya moto. Na hata walipotoka wakaanza kunusanusa nywele, wakaanza kunusanusa nguo, wakakuta hata harufu ya moto haisikiki katika nywele wala katika nguo zao. Wakati mwingine Mungu anaweza kumruhusu shetani akujaribu ili apate sababu ya kumpiga. Si kila jaribu unalopitia ni la shetani, lingine ni kusudi la Mungu ili ajionyeshe nguvu yake ndani yako na aweze kumpiga ibilisi. Hayo maumivu unayopitia ni madogo sana, ni kwa sababu Bwana anakufanya kuwa rungu lake na anataka kumwonyesha shetani kwamba ana nguvu. Mshangilie Bwana Yesu. Usifike mahali ukakata tamaa kwamba mapito haya yamepita, ni kwa sababu Bwana anakutumia kuwa rungu lake kumpiga ibilisi. Haleluya. Unajua wakati mwingine Mungu anasononeka. Anapoachilia kidogo ibilisi aingie na wewe ndio unaishia huko. Huyu mtu wangu vipi? Mimi nitaka nimuonyeshe huyu ibilisi huyu. Mbona ananiangusha huyu? Unani let down. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Simama imara tu kama aliyezaliwa mara ya pili, maana ufalme wa Mungu uko pamoja nawe. Ishara na miujiza zitaambatana nawe. Nikodemo, amini amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ishara hizi. Haleluya. Kisha zaliwa mara ya pili, simama imara. Bwana atakuwa pamoja nawe hata mwisho. Haleluya. La pili, ili uzaliwe mara ya pili, maana uko kwenye ile libodi limeharibika, limechafuka, unahitaji kuungama. Haleluya. Ungamo ni kukubali kosa. Maana ya kuungama ni kukubali kosa. Unaenda kwa Bwana unasema, Baba, hakika nimekosa, hakika nimetenda dhambi, hakika mimi ni mdhambi, ninakuja kwako e Bwana nisaidie. Usianze sababu, oh Baba, huyo mwanamke uliyenipa ndio amenipa tunda. Haya, Adamu, Eva naye anasema, oh, huyu nyoka ndio amenidanganya. Acha sababu. Kubali kosa, ungama. Usiwe kama Adamu, unatupa lawama za kwa Mungu, wakati Mungu alikuwa ametuletea huyu Eva akusaidie na akakupa masharti. Oh Baba, huyu Adamu, huyu Eva uliyenipa ndio amenipa tunda. Na wewe Eva, oh, nyoka amenidanganya. Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo ungama, kubali kosa, na pamoja na hayo utubu. Haleluya. Kutubu. Kutubu kunahusisha akili. Ukisha kubali, ihusishe akili yako. Tuliangalia katika vipindi vilivyopita kwamba toba Ni kuangalia dhambi na kuichukia, lakini pia ni kumwangalia Mungu na upendo wake. Haleluya. Unaiangalia dhambi na kuichukia, unamwangalia Mungu na upendo wake wa ukombozi. Hiyo ndio toba. Haleluya. Kunahusisha akili. Toba ya kweli ni pale kusikitika. Kwa nini nimetenda jambo hili? Kwa nini nimemchukiza Mungu? Kwa nini nimefanya jambo hili? Hili halinistahili. Moyo uteseke, moyo usikitike. Na katika masikitiko hayo, nafsi ichukue uamuzi wa kuacha kabisa. Haleluya. Wa kuacha kabisa. La nne ni kugeuka kabisa. Kugeuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unageuka kabisa na kuziacha dhambi. Hiyo ndio kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu afanye nini ili azaliwe mara ya pili? Haleluya. Ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumtumaini yeye maisha yako yote. Ni kuungama, kukubali kosa, kutubu, kuhusisha akili, kuelewa dhambi kama Mungu anavyoielewa. Moyo uteseke, moyo usikitike, kuwa na masikitiko na nafsi ichukue uamuzi wa kuziacha kabisa. Na la nne, kugeuka kabisa. Maneno yako yanabadilika. Unakuwa mtu wa tofauti. Si mtu wa masengenyo, si mtu wa matusi, si mtu wa kuchukia chukia ovyo, si mkorofi. Haleluya. Umegeuka kabisa. Umekuwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Tabia zote za kidunia zimeondoka katika maisha yako.